Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Team Zari pamoja na Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady. Unajua Zari Nation bana sasa hivi anakuwa anaandika ujumbe akimposti Diamond, anakuwa anasema kwamba mume wake na Zari the Boss Lady. Sasa watu wanakuwa wanamuuliza mume wake na Zari the Boss Lady kiaje? Kwa nini unamuita mume wake na Zari the Boss Lady? Au kuna chochote labda ambacho sisi hatukijui kinachoendelea chini ya carpet, au Zari anakuambia kwa sababu Zari Nation na Zari inaonekana ni marafiki kabisa hawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anavyovifahamu kuhusiana na Zari the Boss Lady. Sasa kuna picha ya kwanza aliweza kumposti, alikuwa ni Diamond pamoja na manager yake na Kanye West, na kuja kusema kwamba you already know mume wa Zari aka wa Swahili Nation, Diamond Platnumz with Kanye West manager. Na watu wakaja kumuuliza kwamba kwa nini unamuita mume wake na Zari, kulikoni? Au Diamond anamchukua Zari the Boss Lady muda sio mrefu na sisi hatujui chochote kinachoendelea. Ukiachia hapo tena akaja akaposti nyingine hapa akasema kwamba alikuwa na Swizz Beatz, akasema kwamba Papa T misele kidogo na Swizz Beatz aka mume wa Zari the Boss Lady. Umeona? Sasa ukiachia tena hiyo, amekuja kupost tena nyingine, hii picha ameposti akiwa na Zari the Boss Lady kipindi Diamond akiwa South Africa. Picha moja safi kabisa, Diamond akiwa amevaa nguo nyeusi hizo kama inavyoonekana hapo, na Zari akiwa amevaa nguo fulani hivi ya blue, na kuja kusema kwamba the Chibs family, Africa emoji fulani ya love, yani ni Zari pamoja na Diamond wakiwa wanapendana kabisa. Ukiachana na hiyo picha pia akaja akaposti picha nyingine Diamond akiwa na familia yake, na kuja kusema kwamba ila kumbe uchawi huwaga una expire jamani. Asivi Diamond sasa hivi na familia yake mambo ni burudani kabisa, ni furaha, kwa sababu zamani haya yote hayakuwepo, watoto walikuwa wana furaha na babao, lakini sasa hivi mambo ni fresh kabisa. Na pia tena akaja kuposti picha nyingine akiwa ni Diamond pamoja na Zari na Nillan, kipindi Diamond akiwa South Africa, na kuja kusema kwamba family over everything, kwamba familia ndo kila kitu. Naona anasema kwamba huyo hapa akaja kusema kwamba kiukweli tuna furaha sana sisi, papa yupo na Diamond Platnumz wanafurahi kabisa. Eti papa yuko na Zari the Boss Lady na wanafurahi kabisa. Anasema kwamba tulijua kabisa one day Diamond atakuja kuwa na Zari tena, watakuwa na furaha siku zote. Na uchawi una kikomo kiukweli. Anasema kwamba tunapenda napenda hili, sema napenda hii familia kiukweli, watajuaje? Okay, anasema hii hapo tena akaja akamposti Nillan na kusema kwamba tuna enjoy kabisa na papa mdogo. Tena akaja kuposti video moja hapa ni Tiffah pamoja na babake, anakuja kusema kwamba kuweni na Jumapili njema kutoka kwa Princess Tiffah pamoja na babake Diamond Platnumz our Swahili Nation. Umeona? Kwa hiyo ni picha tofauti tofauti. Huyu hapa tena akaja akamposti hapa ni Zari the Boss Lady akasema kwamba I see you, Zari mzuri sana kiukweli. Baada ya kupost hiyo, kuna comment za watu hapa zimejitoa, watu wamekuja comment hapa, wanaweka ma emoji ya love, wanaweka emoji za na kusema kwamba Diamond kiukweli wanapendezana sana, wanapendezana sana wakiwa na Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba my best couple, sijawahi kujutia kuwashabikia watu hawa. Umeona, kuna mwingine anasema kwamba kiukweli Diamond na Zari naomba tu waishi siku zote, wadumu. Wanasema kwamba Zari na Diamond wanapendezana wakiwa pamoja. Hapa anasema kwamba Diamond asiwa anapendeza kiukweli akiwa na Zari the Boss Lady. Muona Zari tu zile, kwani akiwa na kipindi ipo na Tanasha alikuwa apendezi? Nasema tu timu nyenda unapenda kushabikia hivyo. Huyu anasema kwamba kudaradeki, hii ndio picha nzuri, photoshoot ya ukweli. Anasema kwamba the girl stop with them location, you always check your location first and I can't stop laughing. Anasema kwamba jana Pastor Donna alisema wana collab na Kiba soon, she's against Papa Tiffah. Kwa hiyo maana jana Tanasha Donna aliingia live na akawa anaongea mambo mengi sana. Kwa hiyo katika vitu ambavyo aliweza kugusia pia ni collab yeye pamoja na Alikiba. Na wao hapa anasema kwamba huyu hapa yeye Tanasha Donna Oketch anaonekanaga ni mtu ambaye anaenda kinyume na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ana beef na Alikiba, lakini Tanasha Donna Oketch yeye anaenda kufanya collab na Alikiba. Tulionaga pia Hamisa Mobetto pia alienda kufanya, alikuwa video vixen kwenye ngoma moja ya Alikiba inaitwa Dodo, na wakati wote tunajua kwamba Alikiba na Diamond hawapatani.
Sasa wanasema kwamba mabebi mama wa Diamond wanaendaga against na Diamond, yani akipita hivi wenyewe wanapita hivi, lakini ushaga achana, kwa hiyo unafanya anachojisikia. Umeona? Huyu hapa mwingine anasema kwamba tunapenda sana Diamond akiwa karibu na familia yake. Anasema kwamba love you my princess Tiffah with papa. Anasema kwamba tunapenda sana, anasema napenda kuona Diamond aki jamani, watu wanaandika matusi. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady kwenye ubora wako na Papa T. Wanasema kwamba beautiful it is a Ugandan butter in Mama T voice. It's a Uganda butter in Mama T voice. Sijaelewa maana gani. Wanasema kwamba mke wa Diamond Platnumz Zari the Boss Lady tunakupenda sana. Wanasema kwamba fine. Wengine anasema kwamba my son, eh? My son. Wanasema kwamba dear, kuna post niliona inahusu dawa tu ugonjwa alionao Rafaeli wanaita vitiligo, ngoja nitafute nitakutumia DM. Okay, ugonjwa wa Rafaeli wa mdomo unaonekana vile mdomo umechubuka chubuka hivi, kwa naomba kuna dawa anaifahamu kuhusiana na ugonjwa inaweza ikamsaidia. Kwa hiyo hapa mwingine anasema kwamba Zari ni kiboko, endelea kuwanyosha hivyo hivyo mpaka watakaa. Hizo ni comments kwa Team Zari baada ya kuwa ameposti Diamond Platnumz na kusema kwamba wanafurahi sana na sivyo anamuita mume wa Zari the Boss Lady. Sasa watu wanakuwa wanajiuliza hiyo mume imetoka wapi jamani, mbona hatujuzani toka lini eh? Mbona hatuelewi? Kwa sababu tunafahamu hao watu washaachana, wameshabaki kulea watoto, na hilo swala la mume limeanza hivi karibuni. Labda kuna kitu ambacho kinaendelea chini ya carpet, au ni kwa sababu ya ile reality show ambayo inakuja muda sio mrefu itaanza kuruka. Itakuwa inaonyeshwa na Netflix, na Zari the Boss Lady yupo na Diamond Platnumz pia ni mhusika. Labda ndo maana timu Zari wameshajiaminisha, wanakuwa wanamuita Diamond ni mume halali wa Zari the Boss Lady. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapa, sisi tutapita nayo. Na kwa wewe kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya 2GETHER Online, basi unaweza kufanya kusubscribe kabisa, kujihakikishia kabisa unakuwa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku na daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.